Wenyewe mnaziona, lakini hazijawahi kuwa zinamiliki kiti yake. What they do, wanaenda Kariakoo, wanachukua nguo zinazofanana, wanaweka brand ya clubs zao, wanacheza, brand imeandikwa Adidas, imeandikwa Nike, imeandikwa Balenciaga. Wenye brand wenyewe au Adidas na Nike hawajui hata kama kuna klabu inaitwa fulani huko Tanzania. Sasa kwa nini tusiende kwenye local brand inaitwa maudhui ya yetu ya nyumbani, alafu tutengeneze nguo nzuri wenzetu wavae, alafu wapate pesa? Kwa sababu wewe ukienda Kariakoo ukachukua nguo imeandikwa Adidas, ukainunua ukaweka brand yako, ukaingiza sokoni, huwezi kuingiza sokoni ukauza, watu watakwambia Adidas wanakujua. Huwezi kuuza. Wewe lini wewe kuona nguo ya jezi ya prison inauzwa?
Okay.
Jezi ya polisi ikiuzwa inauzwa kwa sababu imeweka tu logo ya polisi, lakini haiwezi kufanya beta. Sasa ndio maana mimi nikatengeneza mazingira ya kwamba tutengeneze kiti zetu kwa local brand ambayo inafanya vizuri saizi VUNJABEI. Ndio maana nimeingia kwenye club, na sijaingia kwenye club za serikali tu, lakini clubs ambazo nimezi approach na nyenye zilinifuata zikaleta proposal na mimi nilipeleka proposal, ni hizo clubs ambazo zinafanana kwenye majeshi. Polisi, Tanzania Prison Football Club, pamoja na kuna timu inaitwa Love Shooting inamilikiwa na JKT. Nadhani tulikuwa kuna makubaliano tunafanyaje kazi yao. Kama itakuwa poa tutawaita waandishi, watakuja tutazindua pia na jezi yao.
Okay.
Yeah.
Unasikiliza nyimbo za Rick Ross?
Yeah, sana.
Okay.
Nishasikiza sana. Sasa sisi mimi nakuwa nasoma, nasikiza nyimbo za Rick Ross muda mrefu sana.
Okay.
Yeah.
Unajisikiaje Freddy vile ambavyo watu ambao mwanamke ambaye ilikuwa inasemekana kama una date naye Hamisa Mobetto, alafu sasa hivi inaonekana kama yuko na Rick Ross na okay.
Alo, kazi yako manager ieleweke mpaka sasa.
Hamisa, okay.
Manager hutaki kazi.
Sikiliza.
Hamisa amedate na mastaa tofauti kama ilivyokuwa Diamond ama na watu wengine Majizo, lakini wewe ni ex ambaye ndo unatajiwa zaidi.
Hakuna ex, unakaa gani kama ni ex sasa?
Kumbe bado ana date naye.
Washai kuongea kama ana date? Hawajai kuongea kama ana date.
Okay. Okay, sasa si ndio ilikuwa inasemekana hivyo, unaliongeleaje hilo?
Inasemekana. Amna, inasemekana.
Fabo mjibu.
Au tuanzie kwenye baada ya kuona ile clip ile wakati Hamisa yuko Dubai, yuko na Rick Ross. Ilienda viral sana. Ulichukuliaje ile?
Hakuna. Hivi uliona hiyo kitu? Hivi uliona hiyo kitu? Hiyo kitu anazungumzia?
Sijui, kwani wewe ulinionyesha? Mbona hukunionyesha?
Siku
Hebu tuende kwenye sikiliza.
Ile clip baada ya kuiona.
Tuko tunaongelea duka la Fabulous. Tunamsupport Fabo aende. Hao watu wengine mnataja hapo VUNJABEI sijui nani, hao walishaenda, maybe wamefika level fulani. Let us support Fabo.
Okay.
Sawa, yeah. Kama unakumbuka kwenye harusi ya Aristote. Sawa.
Tuliweka ndege pale.
Mliuliza, oh, sijui unajua leo kuna msichana sijui amefanyeje, sijui alikuwa Dubai, sijui alifanya. Nikamwambia hapana. Let's not discuss about huyo msichana mwingine. Wenyewe nakumbuka swali za Mwijaku akasema malkia. Nikasema, usidiscuss hao malkia wengine. Hao wote ni malkia. Lakini malkia ambayo siku yake ilikuwa special ilikuwa mke wa Aristote. Tumuongelee mke wa Aristote. Hatuwezi kumuongelea Hamisa Mobetto kwenye harusi ya Aristote na mke wake. Siku ile ni special kwa ajili ya nani? Ya Aristote na mke wake. Kwa malkia pekee kwenye ile harusi alikuwa ni mke wa Aristote.
Okay, na swali kidogo.
Sasa Mama Fide, ngoja, mke wa Aristote anaitwa Mama Fide.
Nafasi kama hizi, nafasi kama hizi ni adimu sana.
Sasa tulia basi wewe Roger Kalima story. Unaona? Kwa hiyo sasa leo hii mtu pekee, the king, the only king tunamdiscuss hapa ni Fabulous. Hawezi kuanza kutaja watu wengine wakati issue ni ya Fabulous.
Na swali kidogo brother.
Sasa cha kufanya, njooni ofisini afu tufanye interview special kwa ajili ya mama malkia wengine.
La. Okay, na swali kidogo.
Eh?
Freddy, uko huko nyuma vijana wengi sana wanakuangalia kama kijana mwenye mafanikio, na umekuwa sio mchoyo kuungana na vijana hao. Tunaona leo uko hapo na vijana wengine ambao umekuwa nao.
Kabisa 100%.
Tumezoea vijana, ukimwona mwenzako anaanza kufanikiwa nini, unaanza kumvuta shati, unamnyima connection, una nini.
Yeah. Yeah.
Nini kiko nyuma yako na umepitia maisha namna gani ambayo anakufanya vijana wengine wakiona anajaribu kuamka wainue na kwenda mbele zaidi?
Oh, swali lako kubwa kinoma. Kulijibu kwa dakika moja ni ngumu. Lakini mimi what I know ni kwamba sisi wote tuna history. Tuna history. Tulikuwa sio wote, lakini baadhi ya sisi ambao tumezaliwa kwenye familia za kawaida tuliwahi kuwa zero, then tukaja kuwa tukapiga step kidogo. Sasa familia nyingi za Kitanzania ni maskini na wengi wanatamani kupiga step. Kwa hiyo mimi wakati napambana ku grow nilikuwa najisikia vibaya sana nikiona kitu kinanirudisha nyuma, lakini nilikuwa najisikia vizuri sana nikiona kitu kinanisaidia kwenda. Kwa hiyo zile feelings ambazo mimi nilikuwa nazo before, natamani Na mtu mwingine ambaye namuona ana grow kama Fabo leo. Fabo ni mdogo wangu. Namzidi karibu miaka 5, 6, 7. Umeelewa? Sasa leo ana grow, namuona anashika pesa ambayo maybe me 6 years ago sikuwahi kushika. Sasa kwa nini nisimsaidie Fabo leo awe na mimi? Kwa nini support move yake? Unajua Watanzania wengi sisi wa mtaani tunapomwona mwenzetu anaanza kumove, tunaona anaanza kuwa sio mwenzetu. Tunapata ile wivu, afu tunatamani ashuke afail. Ngoja nikwambie mfano, mimi nishawahi kuomba tenda moja sehemu na watu ambao sio Watanzania wanne, mimi peke yangu nilikuwa Mtanzania. Ilikuwa tenda ndogo tu ya pesa sio nyingi sana. Lakini mimi nilivyoomba ile tenda, hata siku ya ufunguzi mimi ndo nilikuwa nimebid price nzuri. Lakini Watanzania wenzangu walikuwa hawaamini kama mimi naweza kufanya ile kazi. Sasa bosi wao alikuwa mzungu. Mimi nikaenda kumfuata bosi wao, nikamwambia mimi tumefungua tenda, lakini mimi ndo nimepata bei, nimeweka bei nzuri, lakini naona kabisa kwamba napigwa vita. Bosi wao akaniambia kalete sample nizione sample zako. Nikaleta sample nikamuonesha. By then siuzi nguo. Alivyoziona akasema huyu anaweza kufanya hii kazi. Nendeni kwenye evaluation. Kama ana kwenye evaluation huko, hiyo next step atafanya vizuri, mpeni kazi. Nilipewa kazi siku na saini mkataba, nilisaini mkataba na mkurugenzi. Yaani watu wengine walikuwa wananikwepa, wanaona kwamba anafanyaje kazi, wanataka kufanya kazi foreigners. Na nikafanya vizuri, nikaperform, then wakarenew mkataba nikafanya mwaka unaofuata. Umeelewa maana yake nini? Sisi wenyewe hatuaminiani wenyewe kwa wenyewe, lakini sisi tuna uwezo mkubwa, tunaweza kufanya vitu. Ndio maana mimi anapofanya kitu Mtanzania mwenzangu kama Fabulous, leo I have to support, kwa sababu mimi nishakutana na resistance nyingi. Unajua unapopiga step tatu ili uende step 2 ile ya kwanza huwa ni ngumu sana. Yeah, that's what it is. Hivyo ndio vitu ambavyo tunakutana navyo vingi sana kwenye biashara. Biashara ni unaweza kufanya, lakini biashara ina ugumu, na ugumu unasababishwa na watu wako hasa wa karibu.
Okay.
Yeah.
Itatokea siku moja ya Fred Vunjabei utafanya biashara nyingine tofauti na nguo?
Mimi nafanya biashara tofauti na nguo. Nguo ni biashara yangu ya tatu.
Okay.
Lakini nguo ni biashara ambayo imefanya nyie mnijue. Yaani leo ukisema kwamba mimi nibaki na biashara moja, siwezi kubaki na nguo. Nitafuta Vunjabei nguo, nabaki na Vunjabei other things. Umeelewa? Kwa mfano, leo hapo tunaona kuna mahenes kibao. Mimi ndo biashara yangu pia nafanya.
Ah, okay.
Yeah, ni moja kati ya biashara ambazo mimi nafanya. Huwezi ukawa unafanya biashara moja, unatengeneza portfolio. Nishasema mara mbili mara tatu, unapofanya biashara unatakiwa pia kufanya kitu kinaitwa portfolio management. Yaani unatengeneza kwamba endapo itatokea labda kuna shida kwenye biashara A, biashara B itakuokoa, biashara C itafanya kidogo, biashara D pia itakuokoa. Kwa hiyo mimi biashara yangu ya nguo ni biashara niliyoianzisha, ni laini yangu ya tatu ambayo nilianzisha baada ya laini mbili kufanya vizuri. Ila biashara ya nguo inafanana na mjini. Kwa hiyo ndio biashara ambayo imenitengeneza kuwa na jina kubwa labda kwa Fred Vunjabei, lakini ukweli ni kwamba biashara ambazo leo zinanifanya mimi narudisha ugali nyumbani sio biashara ya nguo kabisa.
Okay, tumeona brand ya Too Much Money, Mheshimiwa JOKATE anaisupport sana kwa asilimia kubwa. So far tuambie kuhusiana na ukaribu wako na Mheshimiwa JOKATE ukoje? Mmekuwa close sana kwa kipindi cha ghafla tu, kitu ambacho hatukuwahi kukiona before.
Kitu ambacho hamjui sasa. Mimi na JOKATE tumesoma pamoja.
Sure.
Mbona masomo mengine mmeweza mnakuwa mnacheka.
Kweli?
JOKATE tumesoma wote University of Dar es Salaam. JOKATE alisoma psychology, sociology and psychology. Mimi na Frank Knowles tulikuwa tunasoma BCom. Nikiwa pili alikuwa anasoma sociology nadhani. Alafu wako wengi tulikuwa tunasoma pamoja. Kwa hiyo JOKATE mimi namjua kitambo, sio leo. Kwa hiyo brand yetu ya Too Much Money saizi unaona hii imekuwa kubwa kwa sababu JOKATE labda ni star na anaivaa sana, ameipenda, ndio maana mnamuona. Lakini watu wengi wanavaa kofia za Too Much Money, hata hapo ukiangalia, no?
Wema Sepetu pia tunamwona anavaa.
Wema amevaa, Hamisa Mobetto alivaa, wabunge wamevaa wengi sana. Juzi kama umeona msemaji wa serikali Msigwa amevaa, wanavaa watu wengi sana wanavaa. Leo nimemwona Mpenja amevaa. Kwa hiyo ni brand imekuwa kubwa. Ila sema nyinyi kwa sababu mna tumambo twenu mlivyovitengeneza na mnapenda viwe hivyo, mkiona mtu amevaa kitu kinafanana na mimi mnatamani twende huko zaidi. Hapana, watu wote wanavaa.
Okay, Fred, tunaweza kumzungumzia Whozu kidogo kama baba wa Okay, kitu gani hasa ambacho kinaendelea kati ya Whozu na Tunda sasa hivi
Yeah. Whozu na Tunda kwenye mahusiano ama kwenye kitu kipi?
kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano ninachojua ni kwamba Whozu kibiashara anaripoti kwangu. Ndio. Ila Tunda kibiashara haripoti kwangu. Na muda mrefu sijamuona Tunda. Toka amekuwa mzazi, Tunda amekuwa busy na mtoto. Kwa hiyo sijamuona mrefu, na sisi ndo unajua sisi pia miezi hii 9 mpaka 12 sio zangu tunakuwa busy kidogo, ndo high season. Kwa hiyo nilisikia walishagombana Wakapatana, wakagombana, wakapatana. Sasa kama wameachana for good, mimi nilishawahi kusema interview yangu moja, nadhani nilifanya na wewe. Nilisema kwamba siku Whozu na Tunda wakiachana 90 days, siku 90 bila kurudiana, siku hiyo ndo tutasema wameachana. Haijawahi kutokea. Wanaachanaga mwezi wanarudiana, mwezi wanarudiana. Juzi nimeona MG apartment wako wote, uongo?
Kweli.
Wamelala wote karibu siku 2.
Juzi.
Yeah.
Ina maana leo jana?
No, leo jana. Namaanisha siku kadhaa nyuma, sio nyingi, labda mwezi, hata mwezi haufiki.
Haufiki.
Walikuwa wote MG apartment. Kwa hiyo wameshindwa kumaliza siku 90. Kwa hiyo tumeanza kuhesabu tena siku 90 Upya.
Upya.
Lakini mashtaka makubwa Fred ambayo unakuwa unayapata ni yapi? Kwa upande wa Tunda ama kwa upande wa Whozu? Yupi hapa ambaye amekuwa akija kwako kulalamika zaidi? Ni Tunda ama Whozu?
Zamani alikuwa Tunda ndo analalamika saizi. Alikuwa analalamika sana. Lakini saizi naona kama Whozu ndo analalamika.
Oh.
Sasa sijui mambo yameenda kisengele. Sielewi. Lakini zamani mimi Tunda hajawahi kunipigia simu analalamika kuhusu Whozu. Siku hizi. Zamani Tunda alikuwa anapiga simu kila saa analalamika. Especially alipokuwa mjamzito ndio alikuwa analalamika zaidi. Alipojifungua Tunda mimi sijawahi kiukweli hajawahi kunilalamikia. Ila Whozu huwa analalamika, lakini Whozu ile kwa sababu ya kuwa mwanaume labda nadhani anaweza kana labda na kasoro zake na Tunda kasoro zake. What solve mahusiano yako hivyo.